Viongozi, wanachama na washabiki wa klabu ya Simba, mnastahili kujivunia mafanikio makubwa ambayo klabu yenu imepata katika mashindano mbalimbali nchini na kimataifa pia. Sote tumeshuhudia rekodi kubwa mlizoweka ambazo zimeliletea taifa letu heshima. Kwa mfano, katika msimu uliomalizika wa Ligi ya Mabingwa Afrika mlifanikiwa kufika robo fainali. Aidha, kumbukumbu zinatuonesha kuwa mwaka 1974 mlifika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na mwaka 1993, Simba oye! Mwaka 93 mlifanikiwa kucheza hatua ya fainali ya ligi hiyo. Hii ni historia nzuri kwa taifa letu inayoonyesha kweli tunaweza tukijitahidi. Nikuombeni kuwa msichoke kuendelea na moyo wa kuisaidia jamii na pia kusaka ushindi katika ngazi za kimataifa. Na hapa nitumie nafasi hii kutoa pongezi mahsusi kwa viongozi na wafadhili Mo Dewji na wengine wote wa timu ya Simba kwa mchango wenu katika uwekezaji kwenye klabu hii. Mmechangia kuifanya Simba kutambulika kuwa ni moja ya timu bora barani Afrika. Ndugu wana Simba, wana michezo na Watanzania wote, nataka nichukue fursa hii kuzipongeza timu zetu zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ni juzi tu timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 18 Kilimanjaro Queens imechukua ubingwa wa CECAFA baada ya kuifunga Uganda 1-0. Hongereni sana sana Malkia wa Kilimanjaro. Timu nyingine zilizotuletea sifa ni pamoja na timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors na timu ya taifa ya wasichana Serengeti Girls ambazo zimefikia robo fainali katika mashindano ya makombe ya dunia. Lakini pia watani wenu timu ya Yanga ambayo mbali ya ushindi katika mechi za huko nyuma, mwaka huu nayo iliweka rekodi ya kufikia fainali ya kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup. Na pia niliweza kuwashuhudia wakati wa sherehe za uhuru wa Malawi wakicheza na timu ya Nyasa Big Bullets. Nazipongeza timu zetu zote hizi kwa kulinyanyua jina la Tanzania. Na nizidi kusisitiza kuwa katika mashindano ya kimataifa tunapaswa sote kuwa wamoja na tusihasimiane. Hivyo basi, wakati tukielekea mashindano yajayo ya ndani na kimataifa na ambayo mara nyingi yatashirikisha timu za Azam na Singida, mara hii yatashirikisha timu za Azam na Singida Fountain Gate, niwatakie nyote maandalizi mema na ushindi mnono. Ahadi yangu ya kununua magoli kwa watakaofanya vizuri ipo pale pale.